Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sisi kama Waislamu tuna neema kubwa sana ya kuwa tuna maandishi, nayo ni Quran, na tuna matendo ambayo kwamba yenye kutenda hii Qur'ani tuweze kuifahamu kwa uzuri na ukamilifu, naye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ulama wanatuambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani yenye kutembea na ni Qur'ani yenye kutenda, na Qur'ani yenyewe ni maneno ambayo kwamba tunaoyasoma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hii ndiyo maana Uislamu umehifadhika. Hatuhitaji sisi kama Waislamu kuchukua lolote kwa yoyote, kwa sababu tuna maneno ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuna matendo ambayo kwamba ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi ndio ni umma wa mwisho. Tunaporudi kwenye Quran, tunaporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunapata kila jambo. Na ndio hata ulama wamejaribu kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na manabii wengine, wakapata ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mfano wa kila jambo. Hakuna mtu katika maisha yake atakapokuwa yuaishi na katika hali aliyoko nayo ya yale maisha, kisha asiwe anaweza kufaidika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anatuambia ya kuwa lau mtu anataka kujua namna gani unaishi kama raia katika hali ngumu ya serikali dhalimu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi maisha hayo alipokuwa Maka. Alikuwa ni raia na ilikuwa utawala ni wa dhulma. Ukitaka kujua maisha ya mtu anapokuwa ametawali na ana nguvu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina alikuwa ni kiongozi na alikuwa ana nguvu. Ukitaka kujua mtu anapoishi na mke mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na mke mmoja, Sayyidatina Khadija. Na vile vile mtu anayeishi na wake wingi, Mtume baada ya Sayyidatina Khadija ameishi na wake wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika kila hali ambayo kwamba mwanadamu anaihitajia, hata ikiwa hali ya kabla ya utume, mtu kama anajiona yeye ni yatima, Mtume kunayo maisha ya uyatima yalimpitia, unaweza ukamsoma na ukampata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kupigana vita. Kwa hiyo kama ni masala ya vita viende namna gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia bado ni mfano, ni vita kadhaa ambavyo kwamba viliweza kufanyika wakati wake kwa dhulma ya Makuraish pamoja na Mayahudi kama inavyoeleweka katika sira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilika kukuletea lolote lile ambalo kwamba unalohitajia katika maisha yako. Hata watu wanajaribu kuangalia, je, kwani manabii wengine wako namna gani? Wanasema la, manabii wengine wana mapungufu katika maisha ya mwanadamu. Nabii Allah Isa alayhi salam hakuoa. Kwa hiyo hata ndugu zetu wa Kristo wakitaka mfano wa namna ya kuishi na mke hawawezi kuyapata kwa Nabii Allah Isa, kwa sababu Nabii Allah Isa hakuoa. Kwa hiyo hata ukatembea kwa manabii utakuta kuna mengi ambayo kwamba hayakupitia katika maisha yao, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lolote ambalo kwamba wewe waliona unahitajia kusoma kimatendo, basi utayapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mfanya biashara, ikiwa ni biashara ya kilokal katika eneo maalum, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa ni mfanya biashara katika mji wa Madina. Na ukitaka masala ya international, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara ya international na ami yake wakaenda Sham na kwa wanarudi mpaka Makka. Kwa hiyo hakuna namna ambayo kwamba mtu ataona mimi nahitajia kwenda kwa mahali pengine au kwa mtu mwingine au kwa sehemu nyingine kwenda kuchukua mafundisho ya aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ni mfano na yeye ni mfano wa kila mtu, na ndio sisi tunafaa kumwiga katika kila jambo, wala hatuhitaji kwa kwenda kwa mtu yoyote. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala Atubarikie na tupatie ufahamu kamili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.